Ila kuhusiana na mwanangu nipo. Tuwasiliane, nitahusika, nitalea.
Mimi nilifahamu tu kwamba atafikia hapa. Kipindi unakuja hapa cha nyuma kabisa nilikwambia, je, tatizo ni ila mkopo au kuna tatizo jingine? Ukaniambia baba, hakuna tatizo jingine, ni ila mkopo tu. Lakini yule baba mimi namfahamu, sio mtu wa ovyo kama hivyo, ila kuna mambo mengine ambayo unayafanya yeye anafahamu, na ndio sababu amesema mzee nakuheshimu, nina mambo mengi sana kwenye moyo, lakini siwezi kukwambia. Tatizo wewe ni mpuuzi. Nilishakwambia sana mimi, achana na mikopo hiyo, itakupotezea maisha yako. Ukaona kwamba mimi labda baba na kelele, na ulikuja kunitamkia kabisa mimi hataki niacha, mimi nitakuja kukaa nyumbani nitakopa mikopo wewe. Sasa leo limetokea ile hapa, nimeshapewa talaka hii, na nilikwambia achana na vigenge vya watu ambao hawajaolewa, ni watu wabaya. Hii nafasi unaitaka hii, usione wewe unastarehe kwa mumeo, wao wanapata shida kuzunguka tu, wanazurura tu, unafikiri wanajisikia raha, wakati wanaitoa kila kitu nyumbani, weka zako ni kupika tu na kula tu. Huu upuzi usiutaki kabisa, upumbavu huu. Lakini kila nikikwambia wewe unaona kama ni mpuzi baba yako. Mimi nilijua tu, lakini wewe wale wale ambao hawana wanaume hawajaolewa ndio marafiki zako bega. Angalia upumbavu ule uona. Nyoko, nyamaza, nyoko.
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.
Kwenye kipengele changu cha kufuatilia mkopo, hasa nimebakisha wadhamini tu, mdhamini mmoja wa kubandana naye, ila bado mdhamini wa pembeni. Na hapa mwalimu ashanitembelea, ameniambia wewe mdhamini wa pembeni niende naye juu kule akajaze hiyo fomu. Kwa nilikuwa naomba unidhamini.
Yaani iko kipengele cha kukudhamini. Hey. Yaani hapa ninaona kwanza mimi mtu mwenyewe mume wangu hapendi hata kusikia hayo mambo. Yaani sio mkopo, sio waha, sio kitu chochote cha kinachohusu deni. Yaani hapendi. Na isitoshe mimi mwenyewe hapa nina mikopo kibao nahangaika nayo. Yaani hapa nataka nimalize yale madeni niliyokuwa nayo. Sitaki tena madeni. Yaani nataka nikae huru.
Pili, nisikize shoga yangu. Wewe twende ukanidhamini, kwani mimi si nitakupoza? Alafu usiwe na shaka kuhusu mimi.
Shida sio kunipoza. Shida mimi mwenyewe hapa nina vimeo kibao. Yaani mpaka ninashindwa niwalipe nini. Na isitoshe. Na kausha damu ndo hao wanapiga. Na hapa sina hata shilingi 10. Sijui hata ninawapa nini.
Sasa kausha damu kama hivyo wankupigia afu na hela una. Sasa bora tu ndo kanidhamini ujipatie hela yako rejesho moja uwape. Changamka bwana, hebu achana na hayo mambo. Afu usiwe na shaka kuhusu mimi. Mimi nalipa mkopo, unanionaje?
Yaani shida sio kuja kukudhamini. Shida mimi mwenyewe hapa nina madeni mengi. Yaani sijui hata nifanyaje. Mwisho nikaja kukudhamini yakaja mengine hapa nyumbani. Mimi nitapigwa mundani. Yaani nitapigwa mpaka nitakufa.
Sasa Pili, kausha damu kama hivyo anakupigia na hela una. Si ukubali tu kanidhamini ili upate hilo rejesho moja uwape. Tondoke bwana.
Nafanya tu kwa vile ndio hivyo nina shida kwa leo. Twende.
Mama, nataka nikuulize, mumeo kakupa talaka ni hii mikopo au kuna tatizo jingine?
Ni hilo hilo tu baba, hamna lingine.
Kwa sababu mimi kichwa changu bado hakijakaa sawa kabisa kwa tatizo lenu hili, kwamba yule baba akuache kwa ajili ya mkopo. Mimi na hakika kuna tatizo jingine, lakini wewe unanificha.
Hamna baba, ila wewe umjui tu yule mume wangu mimi.
Sasa angalia tatizo ulilolifanya. Uone wewe una tatizo dogo sana, lakini ni tatizo kubwa. Angalia sasa unavyohangaika na mtoto.
Kama unavyojua hapa nyumbani mimi sina mtu mwenyewe, nilikuwa najitegemea kiusela wangu, ninachopata cha kwangu. Leo umeniletea ulezi mwingine, wewe pamoja na mjukuu wangu yule. Sasa tumekuwa watu watatu sasa, na wote tunataka kula. Wewe huoni kwamba umeniletea uzito sana mimi hapa nyumbani? Nani anaweza kukuambia matatizo yako zaidi ya mimi baba yako? Kuna mtu wa kukwambia? Sasa mimi unanifanya hivi, mtu mwingine? Angalia baba wa watu walikuwa wanavyohangaika kuwatafutia maisha nyinyi, wewe na mwanao. Leo unakwenda kumtia hasara, vyombo vyake vyote vimechukuliwa, chumba kama vile mtu anahama leo kwa upumbavu wako uliokuwa nao. Hivi wewe utakuwa lini?
We kuhusu mtoto baba usijali. Kama lengo lake kunipa mimi talaka kunikomoa, hajanikomoa. Yaani hapa ninachokifanya kuna kikundi kipya kimefunguliwa, naenda nakopa na kuja kuanzisha biashara, namlea mwanangu vizuri.
Ukope nini tena? Usije kwa kopa nyumba yangu ikapotea wewe. Shwai ni mtoto, uwe na adabu wewe. Wewe Wewe biashara moto alipotaka kuifanya wapi biashara?
Baba nafanya biashara.
Hapa nyumbani. Wewe mtoto koma wewe. Sitaki kabisa wewe mambo yako mbavu wewe. Hiyo mkopo wako ukichukua unataka kufanya biashara wapi? Nakuuliza wapi unataka kufanya biashara? Unataka kunipoteza nyumba yangu? Wewe mtoto wewe, koma kabisa wewe. Hiyo biashara yako ukichukua kafanyia huko. Sitaki kabisa kuletewa matatizo hapa. Mimi maisha yangu mwenyewe ameisha hapa. Sio kwa kupoteza nyumba yangu kwa upumbavu wako wa mikopo. Tena una mtoto koma wewe.
Baba.
Baba ni shwaini wewe. Mimi nakusema alafu nasema baba. Jika nini?
Asante, umenisaidia sana tu, maana bila wewe hili jambo hata lisingeenda, ila nisije kuwa mbabaifu bure.
Aya shoga yangu, lakini tena ndo kwenye kulipa ujitahidi, usiniwekee mijanga moyo kule. Unajua tena mambo yenyewe tunafuatana mpaka nyumbani.
Ah, ndugu wangu Skola huyo. Naona ngedere katema bungu. Nikiviona hivyo 10,000 10,000 tu, najua mgodi ushatema.
Amna, nilihangaika kutafuta mdhamini hatimaye nikapata hapa, shogangu amenisaidia.
Ah, kwa mdhamini ana baya. Pili kwa udhamini tu, dhamini la taifa. Pili kama pili. Ila shogangu, umguu leo mpaka nyumbani kwako. Yaani usije ukaniletea ubabaifu sasa.
Lakini Neila, na wewe umesahau kama hizi hela huaga tunatumiwa kwenye simu au?
Sasa kwani zikitumwa kwenye simu wewe ukafanya tu kama unakosea namba ukanikumbuka udugu wako, kuna shida gani? Eh? Niseme sasa udugu wangu kapata na mimi nimepata. Au unasemaje mdhamini wetu? Sasa je, mdhamini tunaye na tunatamba naye. Usinisahau tu ndugu wangu. Ah, shemeji. Shem kama shem, shem darling. Yaani imekuwa bahati sana kuonana na wewe hapa. Maana nilikuwa nawaza nitakupata wapi nikupe sifa zako shemeji yangu. Kwanza hongera unavyojua kumtunza yule binti wa watu jamani. Ananawiri, ananenepa saizi. Yote hayo kwa ajili yako shemeji. Yaani nikimuona nasikia mpaka raha moyoni mwangu. Natamani kama ningekuwa mimi. Yaani najiuliza bahati kwa nini inanipitaga mimi sipati? Ila ndo hivyo tutafanyaje? Na ndo ushakuwa shemeji. Umeamua kuwa na rafiki yangu, sio mbaya lakini.
Amna, mbona kawaida tu shemu.
Ila shemeji, naona umeamua kumbadilishia mifumo sasa hivi Pili.
Kivipi?
Yaani umemkataza kukopa, sasa hivi umeamua sasa awe anadhamini watu.
Mimi mbona sijaruhusu hicho kitu? Yeye Pili amemdhamini nani?
Si shoga yake yule Skola. Huwezi amini shemeji, wakati tunatoka hivi tumepishana nao hapo na inavyoonekana pale tayari kila kitu kishaisha. Kumdhamini kashamdhamini, maana tumewakuta wanapeana posho. Hivi tunavyoongea sasa hivi dhamana ishapita. Ila shemeji, yote kwa yote, kudhaminiana huku tusio tunaaminiana sana. Sio kwamba namsemea vibaya, ila tuangalie kwenye kudhaminiana. Akikimbia yule bahati mbaya, eka eka ya nani shemeji?
Ya, ni kweli, ila asante shemeji, mimi nimekuelewa.
Sawa. Sasa subiri shemeji. Mimi najua umenielewa, ila kwenye kunielewa kwako sasa jitahidi unielewe kiutu uzima. Alafu nipatie 2000 hapo. Nina shida mwenzio.
Okay.
Sasa je, shemeji yangu huyo, huyu ndo shemeji yangu mimi sasa ninayemuona hapa sasa hivi. Asante shemeji. Una baya. Ukifa uozi.
Mwendo kasi huyo.
Wewe tena. Koma. Nakwambiaga kila siku usinifuatilie kwenye njia zangu.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Skola, hapa nilikuwa nakuja kwako. Nina shida, uniazime pesa kidogo maana leo nina rejesho.
Dada, ile la mikani nilivyosema shoga yangu kama naenda kuifanyia mtaji. Kwa hapa unavyoniona, frame nishalipa na glasi nishaagiza. Kwa sina hata mia hapa unavyoniona shoga.
Kola, ina maana wewe umetumia hela yote umeshindwa hata kubakiza hata kiakiba.
Sina hata mia shoga yangu, hebu nielewe basi. Ingekuwa nayo nisingekunyima.
Na mtu anapokuambia hana hela, inabidi tu muelewe. Wewe unafikiri angekuwa nayo angekunyima? Angekupa kabisa. Hebu tusifosi maji kupanda mlima. Mtu kupata mkopo tu ndo tayari matangazo kila mwendokasi anayekosa hela rejesho huko hajamfuatia yeye. Ah, tupunguzeni jamani mwendokasi. Na ninavyomjua huyu alipokuwa na roho nzuri angekuwa nayo sasa hivi kashakupa. Ana roho nzuri huyu.
Ila shuu wewe unazidi kunichamba. Kiukweli kabisa unanikwaza.
Jamani wewe naye, mimi nakuchamba unakuelekeza. Mimi ndo sauti yangu hivi ndo nilivyo. Kwa hiyo nijui mimi miaka yote. Mimi ndo nilivyo, mzangu taratibu siwezi. Yaani hii ndo nature harari. Alafu kuna sehemu tulikuwa tunaenda. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Basi ndio hivyo shoga yangu, ningekuwa nayo unajua mimi sina roho mbaya ningekupa. Wewe endelea tu kuzunguka zunguka.
Naya.
Halo. Baba Naya. Yaani hapa kuna matatizo, mtoto anaumwa sana. Inabidi ufanye mpango maana mi sina chochote afu natakiwa nimpeleke hospitali. Fanya juu chini utume chochote kitu ili niwahi kumpeleka hospitali. Yaani mi sielewi ila mwili anaunguza. Sasa tukishaenda hospitali huko ndo tutajua nini anaumwa. Fanya mpango nitumie pesa chapu mimi niwahi huko hospitali. Aya, mimi nakusubiri wewe hapa, mtoto anaumwa sana kweli. Aya. Usichelewe sasa.
Yaani mimi nimekukataza masuala ya kukopa, lakini wewe unaona haitoshi. Unaamua sasa hivi uwadhamini watu kwenye kukopa, si ndio?
Yaani janga nililokuwepo nalo sijalimaliza, nikajiingiza kwenye janga lingine tena. Siwezi kumdhamini mtu haje akimbie aliyakuwa hela kala yeye nije kulipa mimi mume wangu, hiyo haiwezekani.
Unajua unanikatalia, lakini mimi nafahamu kwamba wewe kuna mtu umemdhamini. Unajua bora uniambie ukweli. Sio siku tumekaa hapa linakuja kundi la watu huko eti unakuja kudaiwa. Wanakuja watu hapa wanakuja kusema kwamba wewe kuna mtu umemdhamini. Sitakuelewa pia.
Hapana mume wangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nishatubu tena, sio ushanikatazaga wewe.
Kwa hiyo hujamdhamini mtu yoyote?
Sijamdhamini mtu yoyote.
Okay, sawa. Hakuna uongo unaodumu. Kama hujamdhamini mtu, wewe unasema unanithibitishia hujamdhamini mtu, sawa.
Sijamdhamini mimi mume wangu. Naomba tu niamini, mimi nimeshaacha hayo mambo. Nilivyokudhamini tena ndo ukaenda kumwambia mume wangu.
Kwa hiyo unaniona mimi mtoto eh? Wakati pale ushaniambia mume wako hapendi hili jambo. Afu mimi nitoke nikamwambia eti yo mume wake Pili Pili kanidhamini. Mimi si nitakuwa sina akili.
Haya. Sasa nani kaenda kumwambia? Na kalijuaje ili jambo na wakati mimi nilikuwa mimi na wewe tu?
Mna uhakika kipindi mnayafanya hayo mlikuwa kwenye mabano au?
Nisikilize Pili. Mimi sio mtoto mdogo nitoke hapa nikaende kumwambia mumeo. Sina mazoea kabisa na mume wako. Alafu ile siku wakati tuko pale, kumbuka nilivyokuwa nakupa hela Naila aliona. Pengine yeye atakuwa ametoka ameenda kumwambia mumeo.
Naila mwenyewe hana mazoea kabisa na mume wangu. Na mume wangu hana mazoea kabisa na watu wa mikopo.
Mimi nimeongea tu shogangu, ila sina hata uhakika. Maana kumbuka wakati nakupatia ile hela, yeye alituona pale.
Bora hata nilivyowaona. Nilitaka nije huko ofisini. Jamani, mimi naondoka. Lakini mlichokifanya sijakipenda. Awe Naila uwe wewe.
Nishaanza kunuka ubaya.
Ah, mimi nashukuru Mungu kwa kweli. Siku ya leo najiona kabisa sina ekaeka, sina pressure. Kupata tu hela yenu na kuwapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana mnajuaga kutupa ekaeka nyie watu. Kukimbizana, kurukaruka kama ndege.
Unajua nikwambie kitu kimoja dadangu. Nyinyi ndio mnasababisha sisi tuwe hivi. Lakini kama nyinyi mngekuwa mnaenda sawa na sisi, sisi mbona hatuna shida kabisa. Hatuna shida kabisa na nyinyi. Ila mkienda hivi ambavyo mnataka nyinyi, sisi tutawapeleka mnavyotaka.
Na ukizingatia ninyi ni wateja wetu na sisi tunawathamini sana sana. Challenge tu inakuja pale ambapo ninyi hampokei simu, hamleti rejesho, mnatukimbia, hapo ndo sisi tunapogeuka kuwa wabaya sasa.
Na mnatuchemsha.
Ndio wajibu wetu.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa, hamna shida, ngoja sisi tuendelee kuwafuatilia wengine.
Aya, sawa.
Haya.
Sawa, usijali, tuko pamoja.
Kila tukikutana kwenye kikundi, wenzetu lazima wapigane. Yaani hata sielewi ugomvi wao una chanzo ni nini.
Halo. Uko wapi wewe?
Niko tu hapa maeneo karibu na nyumbani.
Shoga wangu kausha damu. Leo zamu yenu leo. Na naona kabisa hawa nilivyopishana nao wanaonekana kabisa moja kwa moja wanakuja nyumbani kwako. Hivyo kama huna hela tafuta pa kwenda mwanetu. Lakini kama una hela jiweke tu hapo, maana sasa hivi dakika 10 nyingi wanafika hapo kwako.
Asante.
Aya, sawa. Aya, hamna shida.
Shoga yangu kausha damu. Hapa nilikuwa naongea na Naila akatoka kunitonya. Dakika 10 nyingi washatufikia. Cha kufanya hujielewi.
Mbona janga sasa shogangu, na leo sina hata shilingi 10 kama unavyomjua Bangala akiamka asubuhi pombe pombe na yeye. Sasa hapa cha kufanya shogangu, tupite huku. Turudi huku tulikotokea, maana huku tutakutana nao.
Wakati una shida ukutaka muda, nikopeshe nikopeshe pesa tukakupa, kudaiwa kawaida, sipoteze muda, basi kavunje kibubu kabla tuja kukwida. Na shida ulikupoza mdomo, dharau kibao, sasa mpaule jeshi tunavimba kwa mtandao, hivi unajikuta nani vishatuchosha vikao, kwenye kikundi utokeo usishangae tupo kibao.
Inuka bwana Jamila.
Hivi nimeumia mwenzio,
Ndio mama, hao ukikuta kuna hela kwako.
Sawa basi nisaidie.
Fanya basi jikaze bwana, inuka. Basi mtu tukajifiche hapo tu. Jikaze Jamila, hao wakitukuta hapa.
Naumia Eve sasa.
Hela unayo. Ufanye
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo. Kabla wewe kutwa kiguna njia, sio kama napenda, sikai kutulia, kila siku kudanga, mpaka kwa ganga kujiganga na
Naumia. Pole.
Yote haya keka za madeni. Pole shoga yangu.
Yaani nikimaliza hili deni sikopi tena. Leo mguu kesho kiuno, nataka mie.
Aka kilanga koma.
Mwendo kasi huyo.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendokasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendokasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendokasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemuita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendokasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.